Ya, kama kawaida Global TV kuhakikisha upitwi na chochote. Siku ya leo ninacho kipaji kipya katika tasnia ya filamu Tanzania. Kuna watu na yamekuwa maneno mengi yakisemekana chini kwa chini kwamba Bongo Movies inakufa na tasnia ya filamu Tanzania kwa ujumla inakufa na haina kitu, lakini kupitia brother hapa atajitambulisha jina lake, anatokea Montana Acting and Film Academy ambayo imeamua sasa hivi kuanza kurise na kukuza vipaji vipya na kuleta matumaini kwenye sanaa ya filamu ambayo ilikuwa imepotea. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe uanze kwa kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na mengi zaidi. Ezra, mambo vipi?
Safi, ni aje brother?
Jina lako kamili nani kwanza?
Jina naitwa Ezra Makala, kwa jina la sanaa naitwa Makiez, ni mwigizaji chipukizi wa filamu.
Ukiwa kama mwigizaji chipukizi wa filamu, kidogo tuipate historia yako. Ezra Makala ni nani? Alafu baada hapo tuweze kuendelea na mambo mengine mengi tu mpaka kule kwenye Father Ezra the Hidden Agenda.
Ezra Makala ni msanii mpya chipukizi wa filamu ambaye mwaka huu, mwaka 2017 rasmi ameanza kutambulishwa na Montana Acting and Film Academy rasmi kama msanii chipukizi na kuanza kuproduce baadhi ya filamu.
Ya, ilikuwaje mpaka ukaanza uigizaji na ukaingia moja kwa moja kwenye uigizaji mpaka kufikia kuanza kufanya kazi na Montana Acting and Film Academy?
Kuanza kuigiza kwa sababu ni sanaa ninaipenda kutoka moyoni, na pia ni njia ambayo unaweza kuelimisha watu wengi kwa pamoja na kwa mara moja, na ni burudani ambayo inaishi kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hiyo kwa sababu ya sababu hizo ndio maana nikapenda kufanya sanaa hii ya uigizaji.
Kwa hiyo nini lengo lako kuu la kuamua kufanya sanaa ya uigizaji?
Lengo kuu ni kuelimisha na pia ni kuburudisha jamii. Licha ya kuelimisha na kuburudisha, pia kuweza kufanya kazi katika kufika hatua fulani za kimataifa na kuwasaidia wengine. Ya kama napata nafasi basi najaribu kuwapa nafasi chipukizi wengine, kwa sababu na produce film za kwangu sasa. Yeah.
Kabla tujafika kwenye kuproduce filamu za kwako na kuanza kufanya hivyo vitu vingine vyote ambavyo unavizungumzia, kidogo tuipate historia yako kwa ufupi, pengine ulipokulia, uliposomea, hivyo hivyo mpaka ukaja sasa hivi, yani tujue kwamba mwigizaji tuliye naye ni mwigizaji wa namna gani au aina gani na tutegemee vitu gani pia kutoka kwake.
Kwa upande wa elimu, shule ya msingi nimesoma sehemu moja panaitwa Milengolengo, darasa la kwanza hadi la saba. Sekondari nikasoma Kilosa sekondari, advance nikasoma Morogoro sekondari, chuo nikasoma Institute of Adult Education, bachelor degree in Adult and Continuing Education. Na sanaa nimeanza rasmi mwaka 2012 baada ya nilipokuwa Moroseki pale tulikuwa tuna kikundi cha uigizaji, tuna perform kwenye sherehe mbalimbali, mahafali. So watu tulivyokuwa tunavifanya, watu wakawa wananipa support, umeona, sema Makala mbona kama unaweza, Makala nakupa miaka miwili mitatu. Sema watu mbona wanazungumza kitu ambacho mimi sikioni. Baada ya kumaliza shule nikasema anyway, hebu ngoja hii sanaa niifanye kuwa sehemu ya maisha yangu. So baada ya kumaliza form 6 nikaja zangu Dar, maana mimi nilikuwa naishi home ni Morogoro. Nikaja zangu Dar rasmi sasa, nikasema okay, nataka kuanza sanaa. Nikaanza, kulikuwa na kundi la Ndauka's Family. Hapo ndo nikaanza rasmi mazoezi ya kuanza kujifunza sanaa. Kwa hiyo hapo ndipo harakati hizi za sanaa zilipoanzia.
Ya, wakati unafanya vitu na unapewa support kipindi kile ukiwa uko Morogoro kama ulivyozungumza wewe mwenyewe, ukaona watu wanazungumza wanakuambia kwamba unaweza, wanakupa miaka miwili mitatu, ukaona kama wanazungumza kitu ambacho ukioni. Je, ilikuwa au haikuwa kwenye ndoto zako tangu ukiwa mdogo kutamani kuwa mwigizaji?
Kiukweli hii habari ya uigizaji hasa ilikuja nikiwa form 3. Na kuna watu waligundua kama mimi ninaweza kuigiza. Nakumbuka kuna mshikaji wangu mmoja yeye alikuwa anaandika story wakati tuko Kilosa, anaitwa Richard Mieya. Kwa hiyo yeye wakati anaandika story, mimi nilikuwa mfuatiliaji tu wa movie. Sasa wakati yeye anaandika story zake alikuwa ananishirikisha sana mimi. Umeona? Lakini baadaye yani akawa ananishirikisha azifu na mimi ni muigizaji, kama mimi napenda hayo mambo. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye baadaye alinihamasisha. Nikasema anyway, ngoja na mimi nianze kufanya hii kitu. Umeona? Lakini wakati ule haikuwa katika level ile ambayo nilianza kufanya nikiwa form 5 na form 6 ile. Umeona? Lakini hasa lazima moto moto ulianza nikiwa form 3 pale na form 4. Yeah.
Kwa hiyo unamaliza form 6 unaamua kuja Dar, kipi ambacho kilikuvuta zaidi ukaamua sasa naenda kuanza maisha ya filamu au maisha ya kuigiza moja kwa moja na kuwa msanii?
Kwanza kilichonivuta nilisema ni watu walikuwa kwanza support ya watu. Yaani watu wananiambia okay, unaweza kufanya hivi. Mbona unafanya vitu vizuri? Hebu jaribu kufanya vitu hivi.
Nikasema ende ngoja sasa nifanye. Sasa ndo nikaamua ile wakati nasubiria matokeo ya kwenda chuo, nikasema hebu wakati hiki kipindi ngoja nifike Dar hapo nione natengenezaje nafasi. So ndo nikaja Dar, nikaanza kutengeneza nafasi pale. Namshukuru Mungu, nikawa kwa chini ya Rose Ndauka, fanya mazoezi pale. Pale connection nikaanza kuipata na mwanga. Nikaanza kutanuka, kufahamiana na watu, kufanya kazi moja mbili, ndio connection ikawa kubwa zaidi.
Ya, kupitia Ndauka's Family ukaanza kupata connection, mwanga ukatokea. Connection ambayo ulipata kubwa na ambayo inakusaidia au imewahi kukusaidia sana na imekufikisha leo ukaweza kufika maeneo haya mpaka watazamaji wa Global TV wakaweza kupata kukuona na kujua Ezra ni nani, ilikuwa connection gani, katika mazingira gani na ilikuwaje?
Connection kubwa mimi nasema tu Montana Acting and Film Academy. Kwa sababu toka nimeanza sanaa sema rasmi mwaka 2012 sijawahi kucheza film kama lead character. So nilipokutana na mkurugenzi wa Montana Acting and Film Academy, aliona nina kitu, umeona, akasema Makala, mimi nataka tufanye kazi. Nataka ninaona una kitu fulani, so mimi kitu sitaki kipotee. Ndo akaamua kunisainisha mkataba, ndo nikaanza kufanya naye kazi. Ndo kwa mara ya kwanza nikaanza kufanya project hii ya kwanza ambayo inaitwa Father Ezra The Hidden Agenda, kucheza kama lead character. Kwa hiyo naweza kusema rasmi safari hii naanza kuona mwanga ni baada ya kukutana na Montana Acting Film Academy.
Mkurugenzi wa Montana Acting and Film Academy, baada ya kukutana naye, ulikutana naye kwa means ya kumtafuta au alikutafuta?
Kulikuwa na kundi ambalo alikuwa anafahamiana nao hilo kundi. Sasa na mimi niliitwa kwenye kazi, kulikuwa na project inafanyika kwenye hilo kundi. Kwa nilivyokutana naye yule mkurugenzi wa Montana, yeye amesoma, umeona, ni mtu ambaye amesomea hii, afanye kiujanja ujanja. Yeye ni director ambaye amekaa shule, amesoma New York Film Academy. Kwa hiyo mimi nikawa nasikia sifa zake nilipokuwa kwenye lile kundi. Sasa na mimi napenda, ninaamini katika elimu. So niliposikia kwamba huyu jamaa ameenda shule na amesomea, nikahisi kwamba ni mtu sahihi sana. Kwa hiyo nikaanza kujisogeza kuwa karibu naye, kwa sababu huwezi ukanukia kama uko mbali na waridi. Kwa hiyo nikajaribu kuwa karibu naye, kuwa na mhoji maswali, kuuliza. So ni Mungu tu akanipa kibali mbele ya macho yake, jamaa naye akatoa kunielewa mpaka hapa sasa.
Uwezo ukanukia kama
Uko mbali na waridi.
au sio? Nimeipenda hiyo, inaonekana hata kwenye movie of Father Ezra The Hidden Agenda inavyokuja, kuna script kali kali ambazo zimo humo ndani yake bwana, nikupongeze.
Asante sana. Asante.
Kabla ya kuifanya hii Father Ezra The Hidden Agenda as a main character, umewahi kushirikishwa katika filamu kama ngapi hivi?
Nimefanya filamu nyingi nyingi. Kuna filamu nimefanya na kina Gabo Dude inaitwa RIP. Kuna filamu nilicheza inaitwa Kimenuka, tulicheza na kina King Majuto na kina Mafufu. Kuna tamthilia nilicheza inaitwa Maskini wa Heri ambayo nao bado haijatoka. Kuna filamu inaitwa The Forbidden Sweetness. Kuna filamu nyingi ambazo nimefanya lakini hazijatoka.
Twende moja kwa moja kwenye project mpya ambayo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV sasa hivi aweze kuijua, ambayo ipo njiani na inakuja, Father Ezra The Hidden Agenda. Au sio? Idea ilitoka wapi? Ilikuwa idea ya nani? Story na nani? Tunajua kwamba wewe ndio main character.
Ya hii story Father Ezra, mimi sio mtunzi. Huyo president wangu yeye ndo alitunga hiyo story. Umeona? Kwa sababu aliona kwamba jamii yetu, alitazama jamii akaona kuna nini kinachoendelea katika jamii. Ndo akaona anyway kete hii itafaa kumtambulisha Ezra Makala katika hili game. So Father Ezra The Hidden Agenda, tunasema nguvu ya imani inapopotea, wajanja wachache huigeuza kuwa mtaji na biashara inayofanyika waziwazi, na wafanyabiashara wako wengi sana. Ni project inayozungumzia swala la imani. Umeona? Kila siku tunasikia makanisa yanaibuka, watu wanalizwa. So Father Ezra ni kijana ambaye anaelezwa. Father Ezra ni jina la character ambaye yuko kwenye hiyo kazi, ambaye ndio mimi mwenyewe Ezra. Umeona? Yeye alitazama fursa kanisani, akaona waumini ambao imani yao imeteteleka, ambao wanataka miujiza zaidi kuliko kumtafuta Mungu, ambao wanazo Biblia lakini hawazisomi. Kwa hiyo akaingia kanisani pasipokuwa watu kujua background yake, ametokea wapi, yeye ni nani. Akafanikiwa kuliteka kanisa, akapandikiza vitu vyake anavyovijua yeye. Hakutaka aitwe mchungaji, akawaambia kanisa wamuite Baba Ezra, yani Father Ezra. Lakini kiukweli hakuwa mtumishi.
Ila aliwapa vitu ambavyo walikuwa wanavitaka makanisani. Unataka miujiza, unataka watoto, unapata mtoto. Ukitaka utajiri, unapata utajiri. Lakini kumbe katika ile huduma yake hakuwepo Mungu wa kweli. Kulikuwa na ajenda ya siri. So alikuwa anatumia nguvu za giza kuoperate katika kuliongoza lile kanisa. Lakini mwishoni alifanikiwa kile alichokitaka. Japokuwa kuna mtu anaitwa Yuda, yeye peke yake aligundua kwamba Father Ezra sio mtumishi wa kweli. Kwa hiyo Father Ezra ni story fulani ambayo inaelezea vitu ambavyo vipo sasa hivi kwenye jamii. Si kazi ya kuikosa, si filamu ya kuikosa kuitazama, kwa sababu kila mtu wa dhehebu lolote lile unaweza kuangalia na kujifunza mengi na zaidi.
Katika filamu hiyo ambayo umeicheza, ina kina nane ambao umewashirikisha pengine kama mastaa au watu ambao wanatambulika katika jamii yetu?
Tumefanya na kazi na Dr. Almasi na wasanii wengi chipukizi. Montana tunaamini pia hao waliotutangulia masuperstar tunawathamini na tunawapenda kwa sababu nao wametupa mwanga sisi kupiga hatua moja ama nyingine. Kwa hiyo lakini pia tunaamini katika kuna vipaji vipya vingi sana. Montana tunaamini katika kuwapa nafasi watu. Father Ezra kuna vipaji vingi vipya ambavyo ukiangalia unasema okay, hizi ni genuine talent, yani kuna uwezo usiokuwa wa kawaida. So tulifanya na mtu ambaye maarufu ni Dr. Almasi, lakini wengi mle ni chipukizi. Yeah.
Ya, tukizungumzia ishu nzima ya kuandaa na vile ambavyo mwanzo umezungumza ukawa unazungumza mistari fulani hivi inayozungumzia maana ya Father Ezra the Hidden Agenda. Kuna vitu ambavyo umevizungumza, pengine ningetaka mtazamaji na mfuatiliaji wangu pale ambaye anakutazama sasa hivi aweze kusikia labda pengine script ambayo ilikupa ugumu sana kuimeza kwenye Father Ezra the Hidden Agenda, alafu tuone ilikuwa script gani kidogo, utuambie ugumu ulikuwaje kuwaje. Ukimaliza hapo utuambie pia changamoto ambazo umekumbana nazo ukiwa kama main character katika picha hii ambayo umeicheza ya kwanza kabisa.
Okay. Kuna sini moja hivi, kuna character mle anaitwa Lucy. So huyu alikuwa mwanakwaya. Father Ezra alifanya vitu vyake kumdanganya danganya anavyojua yeye na maneno. Kuna dialogue fulani mle zilikuwa tamu sana, hata nilivyokuwa nazizungumza nilikuwa nazipenda sana. Anasema kwamba alimuita ofisini kwake binti ada chuoni wanahitaji ada, alafu yeye hela hana. Kwa akashauriwa akamuone Father Ezra kwa kuwa yeye ni mwimbaji mzuri kanisani, basi atamsaidia. Kumbe Father Ezra naye alikuwa na target zake. So kuna dialogue anasema kwamba anamuuliza, wewe ndiye yule binti mrembo unayesifu na kumtumikia Bwana? Yule binti akajibu ndio. Anasema una kipawa kizuri sana, wenye vipawa wakasifu na kumtumikia Bwana hawatupi wala kuwaacha. Yani ni dialogue fulani ambazo yani nilikuwa na feel ya kile ninachokizungumza. Yes.
Challenges ikiwa ni mara ya kwanza kucheza picha au kucheza filamu kama main character.
Challenge zilikuwepo kwa sababu sikuwahi kucheza nafasi kubwa kama ile. Kwa hiyo hasa katika kusoma script, kumeza, maana sisi tuna nani, Father Ezra imefanyika kwenye mfumo wa kitaalam zaidi, na maana ilikuwepo story, tukapata script ikaandikwa, kutafuta kasi. So kuna zile script kusoma ile, maana karibu kila scene nilikuwepo. So kukremu kila kilichoandikwa kidogo ilikuwa ni changamoto. Sometimes unakuta unasahau, sometimes unakuta umechoka, lakini una target line kwamba utakiwa siku fulani mmalize. Lakini namshukuru Mungu pamoja na changamoto zote, yeah, tulihakikisha tunafanya na kuimaliza ile kazi.
Okay, baada ya kuimaliza tunaipataje sisi watazamaji ambao tunaangalia sasa hivi kupitia Global TV?
Tarehe 19 mwezi wa 6 Father Ezra itaingia sokoni. Kwa hiyo kwenye masoko itakuwa inaanza kupatikana huko madukani. So unaweza ukaitafuta, sio filamu ya kuikosa. Yaani umefanikiwa kuzikosa filamu nyingi sana, lakini Montana Acting Film Academy imekuletea kete moja mpya nzuri yenye tesi ya tofauti sana ya Father Ezra The Hidden Agenda ambayo hautajuta kununua copy original.
Ya, surprise gani ambayo ulikumbana nayo katika maandalizi au hata kabla ya maandalizi mpaka sasa hivi ulipofikia, surprise kubwa kidogo tuweze kuijua?
Surprise, unajua sikutegemea. Huyo manager wangu wakati hapo awali nilimwambia bana, Meja, unaonekana una kama una hela hela, kwa nini usitupe fedha tukacheza movie? Akanambia Makala, mimi mfanya biashara, mimi situpi pesa. Umeona? Yani bado hujajipanga, yani hujajipanga, ukijipanga tunaweza tukafanya kazi. So siku moja leo tumekutana kwenye harusi ya jamaa yangu, akanambia Makala, tunatakiwa tufanye kazi. Naambia unasemaje? Anambia tunatakiwa tufanye kazi. Akawa ananioji maswali pale, ananiuliza kuhusu kanisa, sijui nini nani. Nikamwambia unasemaje? Anambia nataka tufanye kazi mwaka huu, ulikuwa mwezi wa 12. Asema mwaka huu hautakiwi kupinduka, nataka tufanye kazi. Yaani kiukweli mimi yani sikutegemea, alafu ukiangalia ajira ilikuwa inazingua kwa sababu nilikuwa ndo nimemaliza chuo, mtaani ajira hamna. Sasa harakati za sanaa hazieleweki. Kwa hiyo yani mimi ilikuwa bonge la surprise yani. Yani sikuamini, nikasema okay, kweli huyu ni Mungu amenikumbuka kwenye hili. Kwa hiyo ilikuwa surprise yani mpaka kila kinachoendelea baada ya pale ni surprise kwa sababu sikutarajia yani. Nguvu ya imani ikipotea, unaweza kuwa biashara.
Na miujiza hii yote.
Yaani kuwa naisubiri sana siku kama hii ya leo.
Na nani aliyekutuma wewe? Mahabara sonomohu.
Sikutishi, ila bado unayo nafasi.
Hakuna atakayeniamini, iwe kweli au masihara.
Utakufa. Ukigeuka utakuwa jiwe la chumvi.
Kila mtu haoni ninachokiona.
Kama huna kazi ya kufanya ndani ya siku 7, siku 7 uhame katika nyumba yangu, hamia huko huko kanisani.
Nawe utawaacha ndugu zako, baba na mama yako, nawe utanifuata. Wanazo Biblia lakini wanazisoma?
Na ilikuwa imepita kama muda gani hivi tangu mara ya kwanza umezungumza naye ukamwambia anahitaji kufanya kazi au ukamuomba awekeze pesa ili ufanye kazi?
Ulipita muda mrefu tulikuwa tunaongea tu issue nyingine. So yani alikuwa yule kwangu ni kama brother pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea vitu vingine vingine tu, lakini issue ya kusema sasa nataka ucheze filamu hakuwahi kunidokeza. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa surprise yani.
Yeah, unaongea kwa confidence, unaonekana kama mtu ambaye tayari umeshafanikiwa na unaendelea kufanikiwa. Unaamini nini katika mafanikio yako? Cha kwanza najua utamtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini vitu vingine nazungumzia principle binafsi.
Cha kwanza pili cha kwanza naamini kwenye elimu. Yani ndo maana Montana Acting and Film Academy imefungua iko chuo. Nadhani hata mwezi wa 7 nitaanza shule pamoja na hizi elimu zangu nyingine, lakini nahitaji kusoma kuhusu acting. Kwa hiyo cha kwanza naamini kwenye elimu. Nikisoma vizuri au tukipata uelewa kuhusu hii career ambayo mtu unaifanya, kuna ubora fulani unakuwepo katika ufanyaji. Kwa hiyo kitu cha pili ninaamini katika nidhamu. Umeona, nidhamu, ukiwa na nidhamu, nidhamu hii niiweke na kujituma. Ukijituma pia ukiwa na uongozi, amini ukiwa chini ya management. Hivyo ndivyo vitu ninavyoamini kwamba unaweza ukafika mbali sana. Kwa hivyo naamini nitafika mbali, nitapita katikati yao.
Kwa sababu vyote tayari unavyo.
Yeah.
Bwana, nikupongeze kwanza. Lakini kitu kingine ambacho utuambie kwa watazamaji na wafuatiliaji wa Global TV pia, utuambie tutegemee nini sasa ndani ya kule kwenye Father Ezra. Tarehe 10 na ngapi umezungumzia?
19.
19. Tutegemee nini tofauti kabisa ambacho hatujawahi kukiona kwingine popote? Namaanisha katika movie zingine zote ambazo tumeshatengeneza.
Yani cha kwanza aina ya story. Aina ya story hii sio story ya kukopi na kupaste, yani hautaikuta sehemu nyingine yoyote. Yani aina ya story, script ilivyoandikwa, yani ukisikia zile dialogue ambazo walikuwa wanaongea characters mle, ukisikia dialogue ambazo walikuwa wanaongea Father Ezra, ukisikia dialogue ambazo walikuwa wanaongea wanafunzi wake, ni kitu cha tofauti kabisa yani. Kwa ni baadhi ya surprise chache tu ambazo utazikuta kwenye Father Ezra The Hidden Agenda.
Kipi ambacho ukipendi kabisa katika tasnia ya filamu Tanzania?
Kitu ambacho sikipendi, sipendi Kumsaidia mtu kwa sababu ya, yani labda mimi nafanya filamu na produce filamu mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo ili nikusaidie wewe, nikuweke ucheze kwenye filamu yangu, lazima labda wewe mtoto wa kike nikutumie kwanza, alafu ndo nikupe nafasi. Yani sipendi kumfanyia mtu kitu kwa sababu ya, yani sipendi kukunyanyasa, kumtumia mtu eti kwa sababu okay, hii ni kazi yangu, kwa hiyo ili nawe nikupe nafasi lazima uteseke kama mimi. No, hiyo siipendi.
Ni madhaifu na mapungufu yapi ambayo umeyaona kwenye tasnia ambayo pengine wewe unakuja sasa umeyarekebisha, unataka kupita mule mule ili kuirudisha na kuisimamisha tasnia yetu vizuri?
I say ni suala kubwa hilo, lakini kitu ambacho mimi nimekiona kwanza hasa kwenye elimu, yani hapo ndo kila kitu, hapo ndo msingi. Unajua hii acting ni taaluma maalum. Sasa unapofanya hii taaluma maalum pasipo maarifa ya kukaa darasani kiujanja ujanja, utafanikiwa, lakini mafanikio yako hayatadumu. Lakini ukienda shule kidogo, mimi naamini kwenye shule hapa, naamini kwenye shule kwamba tutapita katikati yao, tukisoma vizuri, yani tutafanya vitu vizuri sana.
Ya mwanzo ulizungumza kwamba ulikuwa mwangaliaji mzuri sana wa movie. Ni movie gani ambazo ulikuwa unaziangalia, lakini pia ni nani role model wako kitaifa, alafu tuende pia international?
Bana, naangalia movie kwa mfano kuna movie ya Tunu. Movie ya Tunu kuna mtu anaitwa Ibrahim Oswald mle, ni movie fulani nzuri sana. Yani mshikaji ni chipukizi, ila yani yule ni miongoni mwa watu ambao wanaonesha kwamba tutapita katikati yao. Unajua napoona chipukizi wenzangu wanafanya vitu vizuri, nasema okay, tunaona kile kizazi kipya cha watu wenye genuine talent. Kwa hiyo ni miongoni mwa filamu ambazo nazozifuatilia. Lakini role model kiukweli hapana. Yani nakubali wote walionitangulia wanafanya vizuri.
Ambayo
Yani wote navutiwa nao. Lakini kusema okay nataka kufanya kama mtu fulani ndo ana no.
okay, ni nani ambayo umewahi kuangalia movie zake mara nyingi zaidi au filamu zake nyingi zaidi tangu kuzaliwa kwako mpaka umri uliofikia?
Yani movie za Tanzania actually ni Kanumba.
Tanzania hapa
Yeah, Kanumba.
na nje ya Bongo?
Nje ya Bongo kuna mtu anaitwa Sullivan Anaitwa Sullivan, ni mshikaji ambaye yuko kwenye series hii inaitwa Blind Spot. Yeah. Jamaa nampenda sana, yuko vizuri, yani ananifurahisha. Kina Leonardo DiCaprio, yeah, kina Idris Elba. Ni watu ambao nawapenda. Afu hasa kinachonifurahisha waga hata tukiwa home nikiangalia movie na brother zangu nawaambia nikimwona Black katika movie za huko mbele, yani huwa napata hamasa sana, yani kama najiona, yani natamani, yani okay, kumbe mla Black tunaweza pia. Yani yeah, iko hivyo.
Okay, fine. Unajua kwa watu wengi ambao wanaanza na wanaonekana wanaweza, kuna baadhi ya watu pia hususani nizungumzie upande wa pili, wanataka kujua pengine huyu brother anayezungumza pale yupo single au vipi, unajua?
Yeah. Niko single.
Okay, fine, twende. Nani ambaye namaanisha mtu maarufu ambaye kidogo unamkubali zaidi? Nisizungumzie kidogo, inawezekana pia ni too much, au sio? Nani?
Dr. Almas.
Kwenye upande wa kwa single Dr. Almas vipi mzee?
Okay. Kwa upande wa huko
Huko.
Maisara.
Sasa ukisema Maisara unaniacha hata mimi mwenyewe.
Huyo dada anaitwa Idaya Boli. Ana movie nyingi sana ameigiza na mtu anaitwa Madebe. Yaani yule dada yuko vizuri. Yuko vizuri, nampenda.
Unamkubali kuanzia kazi zake hadi kumpenda, si ndio?
Nampenda bure. Nampenda bure. Nampenda bure. Anafanya vizuri yani, anafanya vizuri. Yaani ananihamasisha. Unajua kuna watu ukiona wanafanya vitu unasema da. Okay. Yaani unaona ile generation fulani hivi ya watu wenye genuine talent.
So unaweza ukafanya siku ya siku mchakato mkaigiza as husband and wife, si ndio?
Huyo nani? Huyo Maisara. Maisara nimefanya naye kazi.
Ushafanya naye tayari?
Yeah.
Okay, basi brother upo single.
No, niko single.
Umesema unampenda bure.
Kwa sababu napenda ufanyaji wake kazi.
Yeah, hiko ndo hicho tu, ni hapo tu.
Pamoja na vingine vingine. Tuachane na masuala, turudi kwenye issue zingine pia. Tuzungumzie sasa hivi nini malengo yako sasa, kwa sababu tunapoangalia kazi inakuja tunaisubiri, lakini baada ya kuiangalia tujue huyu brother Ezra ana malengo gani sasa.
Malengo yangu cha kwanza ni kufanya kazi bora zaidi, yani hasa kwenye ubora, ili uonekane tofauti na wengine, ili uonekane, unajua kukubalika si jambo dogo yani. Yani huwaga nafikiria kwamba kuna wasanii wengi sana, kuna chipukizi wengi sana. Kuna sehemu unaenda kwenye labda kwenye audition hivi, kuna watu unakutana nao. Yani siku moja nilikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Nondo. Tukaenda sehemu fulani, kuna tamthilia ilikuwa inashutiwa, nakutana na jamaa mmoja sio anaitwa mshikaji fulani hivi, yani nikasema da, huyu mshikaji ananitishia yani, umeona? Kwa hiyo no, yani anafanya vitu vizuri yani, umeona?
Muonekano tu au baada ya kuperform audition.
Kwa hiyo ili kuweza kuonekana bora lazima ujitume, uonekane okay, leo tumetoa Father Ezra. Kwa hiyo watu wanatarajia okay, project nyingine huyu jamaa atakujaje. Kwa hiyo ninachojitahidi ni kufanya kazi bora zaidi ili kutengeneza nafasi. Yeah.
Watu wanaamini sanaa ilipi na wengine wanasema sanaa ni uhuni. Kwako lipoje ile?
Da, I say ukifanya kitu unachokipenda kutoka moyoni, yani unafanya kwa nguvu na jitihada. Mimi nimeacha makablasha yangu, degree nimeweka pembeni, nafanya sanaa. Ninaamini itanitoa. Yani ninaamini kwamba ugali wa wanangu na familia yangu na kusaidia jamii yangu, yani ninaamini kuacha legacy kwenye hii career.
Na imesha kutoa, si una mkataba tayari. Tupate neno la mwisho basi kwa mashabiki.
Neno la mwisho, tunaomba support.
Au kama kuna kitu ambacho umekisahau.
Tunaomba support Montana Acting and Film Academy, tunaomba support katika hiyo filamu yetu mpya Father Ezra The Hidden Agenda. Tunaomba mtu support, nunue kopi zetu, hatutawaangusha. Tuna lengo la kupita katikati yao.
Sasa Montana Acting and Film Academy, ina maana tayari kuna nafasi ya watu kwenda kujifunza. Mtazamaji anatazama pale pengine anasema, mimi na kipaji naweza kufika Montana kweli nikajifunza nikajiunga nao, inakuwaje?
Montana Acting and Film Academy tunatarajia kufungua iko chuo mwezi wa 7, ambapo tutakuwa tunafundisha uigizaji, uandishi wa script na uongozaji, hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo mwezi wa 6 hapa katikati, endelea tu watu wadau waendelee kusikiliza taarifa za habari, kutembelea website zetu Moafa, Facebook page zetu, watapata taarifa zaidi kuhusu namna gani wanaweza kujiunga.
Okay. Cha mwisho kabisa tuambie unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii wewe personal, alafu tuje upande wa Montana Acting and Film Academy.
Kwenye Facebook natumia Makiez. Unaweza Makiez, M A K E Z Z Y. Na pia Instagram natumia Makiez, M A K E Z Z Y. Yeah.
Montana Film and Acting Academy.
Montana kwenye Facebook page uki Google Moafa, Montana Acting and Film Academy, utapata taarifa zetu kwenye website yetu Montana Acting and Film Academy, utapata taarifa zetu.
Nikushukuru sana kwa interview kali, nimshukuru pia mkali na mjanja ambaye muda wote tumekuwa pamoja. Much respect my big director Amani Madebe, lakini za pili ni za kwako hizi kubwa zaidi mtazamaji wangu. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na exclusive interview za kijanja kama hizi pamoja na nyingine nyingi tu ambazo unastahili kuzipata. Naitwa Kelvin Shayo, @ShayoTZ, tukutane Instagram. Usisahau pia kutembelea Facebook pamoja na Instagram ya Global Publishers @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari kwa habari na matukio mengi mengi zaidi. Kwa sasa hivi nikutakia wakati mwema. Bye bye, have a nice time.